Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Moi, c'est Herman Bissimo, les paroliers. Et notre émission Team Tutafikatu, tuko na plaisir ya kudiscuter na artiste coiffeur, monsieur Afro Congo. Bonjour monsieur.
Oui, bonjour.
Vous allez bien?
Quand même bien, quand même bien.
En forme kabisa.
En forme kitoko elengi.
Ah, merci beaucoup kwa kukuona tena, merci kwa kurecevoir invitation yetu na tunakuona tena unafika tena hapa.
Oh, kwanza niseme mimi nashukuru sana timu Tutafika Tu bajene ya Burundi.
Oui.
Façon mwana hapa kwenu. Mimi nasikia bien.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Lui, c'est notre artiste invité wetu wa leo. Sasa Monsieur Afro Congo, est-ce que unaweza kujiprésenter ako mamo kidogo batu bakujue?
Okay. Mi kwanza niko mtoto ya Congo DRC, ile Congo mnasikiaka Congo centre, hapana hapana kwa mapori centre.
Oui.
Donc mi nilifika juzi, niko hapa Burundi. Donc mi niko coiffeur de star, Steve Afro coiffeur de star. Donc njo présentation yangu kidogo kubatu wenyewe watufata, so le reste mtajua.
Oui. Lui, c'est notre artiste. Steve Afro Congo, coiffeur des stars. Mpaka mwapeke mnasikia majina yenye anajiita. Eske ni kweli ama ni bongo? Oui, monsieur Afro Congo kutoka Congo, ulisema Kalemie?
Oui, Kalemie.
Kutoka Kalemie mpaka kufika hapa Burundi. Eske ni ulikia ku projet na projet moya wala ulikuja tu ku visiter?
Ah, kwanza ushasikia mi niko ni coiffeur de star.
Oui.
Donc kama mi natoka Congo kuya Burundi, donc kuko projet fulani yenye nilifuata hapa hivi.
Merci kabisa.
Ah.
Na ni huku tuko naenda, unaweza kutufufunia ile projet yako?
Na kwa kifupi sana mambo ya maprojet, kuko maprojet yenyewe inakuwa inbox na ingine inakuwa tu wazi. Donc ukiona vitu biko publié kwa connexion maana ile iko wazi. So ukiona vitu kama biko chini chini, naweza kuongea tu kidogo sana.
Maana biko na fichama, biko na fichama ndani ndani.
Ah. Ndio.
Okay, tuta arriver paka kule kwa ndani kuma projet yenye iko na. Tushamsikia Monsieur Afro Congo, tushasikia kwa anatoka, tushasikia kipande ya projet yenye anakuya hapa kufa Burundi. Sasa Monsieur Afro Congo, nilikuwa nauliza tangu ulianzaka kufanya carrière yako ya coiffe, donc ya kusoigner batu, est-ce que ushafanya yo combien de temps?
Oui. Oui, en bref, mie swa niko jeune.
Oui.
Ah, sitakuwa na miaka mingi, 5 ans carrière yangu.
Donc Monsieur Afro Congo aishafa 5 ans mu carrière yake. Alors tulikuwa mpenda tujue na kitu gani, donc quelqu'un moyen alikuinspiraka juu na we upende kuanza kukata nywele, donc ukuwe coiffeur na wewe?
Huko tumauliza utakunichekesha.
Hapana.
Siku moja ya yangu naanza kujiinspirer kwa mtu. Bale bote unaona ba coiffeur mu Kalemie bana baita banani banani, donc bale ndio beko wanajiinspirer kupitia mimi.
Donc ba coiffeur bote ba Kalemie beko inspiré kwako?
Kupitia kwangu na wao wanapata idée fulani na wao wanaanza makazi. Na ndio maana unaona ke Afro Congo iko attaqué parfois.
Okay. Maanake gisi batu bote ba coiffeur ba Kalemie beko najiinspirer kwako. Est-ce que kumbio mbio mbele, parce que kutakuwa mtu kwa tufanya iko anatufata en direct hivi anapenda avumbule fasi yako, fasi yeye mbele huko, fasi ya Afro Congo, salon Afro Congo kwa mtakuta ni partie gani?
Oh, une fois mtu unatoka Burundi, unatoka Goma, unatoka Tanzania, Partout partout.
Wewe.
Kama unafikia kuport, unapanda tu moto, unauliza nifikishe Kichanga parking. Ukifika Kichanga parking, unaingia mu marché Kichanga. Utakuta salon iko pale ni Afro Congo number one.
Maki Afro Congo number one.
Donc, derrière ya soko yetu Kichanga.
Okay, les téléspectateurs, tunapita na ile kipindi tunafika ku niveau ya vision. Lui, c'est notre artiste. Sasa tunampenda tujue vision. Mais c'est Afro Congo.
Oui.
Tangu donc carrière yako ulisema ni ya 5 ans, ndio shafana carrière yako uko na uko coiffeur. Sasa tunakuongezea tena ingine 5 ans mbele, 5 ans tena mbele. Est-ce que vision gani uko naiona mwile 5 ans mbele tukiongezea mbele carrière yako, donc utakuwa ushafika ku niveau gani après 5 ans?
Carrière yangu donc mwile carrière muko mambo mingi kwangu kwanza.
Oui.
Selon mie benye balinionaka kwanza.
Ndio.
Donc beko na histoire ya bien kwangu na sikupenda nibakilie hapa hivi. Donc niko na préférer mi nikwe mtu wa kwanza Kuleta ba star international kutoka partout banafika pale Kalemie, banaingia msalon Afro Congo.
Banafika pale Afro Congo inapatikana Kichanga.
Kichanga memema na ba jeune benye bapendi makazi ni baforme chu batu bengine banaza kazi ya coiffure ni kazi ya bavoyou. Hapana, ile ni kazi mzuri. Mpaka leo nafika Burundi, mimi peke majonea, mimi niko Burundi centre, niko Burundi, niko ndani.
Ndani.
Wapi hapa hivi papa? Wapi papa? Niambie, unaweza kuniambia?
Hapa ndio Burundi ushafika ni Ngagara.
Ngangara, Ngagara.
Ngagara.
Ah, merci. Niko Ngagara. Bajene bote mtaniangalilia hako. Ukiwa coiffeur utafika Ngagara Burundi. Niko déjà ndani mu centre. Sipitia coiffure. Ni ile tu.
Ile ni message ya notre artiste Afro Congo. Naona kama ni jeune courageux eko na donc eko napenda évolution ya jeunesse ya Kalemie endelee mbele. Donc c'est pas seulement ukwe coiffeur ou bien ukwe je. Donc mu kila façon ukwe na kazi ingine, ukwe na kazi ingine, kwe ya hivi, kwe ya hivi. Donc eko na besoin ya ki donc ya jeunesse iendelee mbele. Jeunesse iprendre responsabilité yabo. Donc isikwe na jinégliger sana. Non. Eko na besoin ya jeunesse ya Kalemie iendelee mbele, na ni message mzuri sana kupata un jeune comme ça eko na ile nani, eko na ile mawazo. Courage vraiment, courage vraiment Afro Congo.
Merci.
Nilisikia uliniambia juu ya staff yako iko uliacha Kalemie na kuona tunafika.